Oh yeah, mpenzi mtazamaji wa channel yetu hii ya YouTube ya 5 Media, mimi naitwa Uncle 5. Usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kucomment kwenye YouTube channel yetu hii ya 5 Media ili uweze kupata notification na update mbalimbali. Leo tuna update mbalimbali za kimichezo katika anga ya Tanzania, na mkubwa kuliko naambiwa kwamba Trump, rais wa zamani wa Marekani, alipigwa risasi katika mkutano huko Pennsylvania katika jaribio la mauaji. Unachokupaswa kujua ni hiki hapa. Unaambiwa kwamba rais wa zamani Donald Trump mwenye umri wa miaka 78 alijeruhiwa kwenye sikio katika tukio la kupigwa risasi kwenye mkutano wa kampeni huko Pennsylvania Jumamosi. Nini kilitokea kwenye mkutano wa Trump na ni lini? Takriban saa 12 na dakika 2 jioni saa za huko Marekani Jumamosi, Trump alikuwa jukwani akiwapungia mkono umati waliokuwa ukimshangilia na kuanza hotuba yake ya kawaida ya mkutano chini ya jua la katikati ya kiangazi. Alikuwa akizungumzia ongezeko la wahamiaji wasio na nyaraka kuvuka mipaka chini ya Rais Joe Biden. Hivyo cheti ya miezi michache iliyopita, Trump aliwaambia umati, na kama anataka kuona kitu cha kusikitisha sana, angalia kilichotokea. Ndipo risasi ziliposikika angalau tano takriban saa 12 na dakika 15 jioni. Trump alijilaza chini huku majenti kadhaa wa Secret Service walikimbia jukwani na kumzunguka. "Niache viatu vyangu, niache viatu vyangu," Trump alisema wakati majenti walipomuinua kutoka chini, kisha akasema subiri, subiri, subiri kabla ya kuanza kupiga ngumi hewani. Dakika chache baadaye Trump alisimamishwa na kuondolewa haraka jukwani kuelekea kwenye msafara wake wa magari. Damu ilikuwa ikionekana kwenye sikio lake la kulia na ikitiririka kwenye shavu lake. Alionekana akipiga ngumi hewani na kupiga kelele pambana kwa umati kabla ya kuondolewa. Shambulio lilitokaje? Sikiliza kwamba kulingana na Secret Service ya Marekani, risasi kadhaa zilifyatuliwa kuelekea jukwani katika eneo hilo la juu nje ya ukumbi wa mkutano. Mamlaka iliyodhibiti mshambuliaji ambaye sasa amefariki. Kwenye jukwaa lake la mitandao ya kijamii Truth Social, Trump alisema, nilipigwa risasi na risasi ilipenya sehemu ya juu ya sikio langu la kulia. Kulingana na uchambuzi uliofanywa na CNA, Trump alikuwa umbali wa futi au mita 120 mpaka 150 kutoka kwa mshambuliaji. Shahidi mmoja aliambia BBC News kwamba alimwona mshambuliaji akipanda juu ya jengo la chini nje ya eneo la usalama akiwa na bunduki na akapiga kelele kwa maafisa wa polisi waliokuwa karibu kuwaonya kuhusu tishio hilo. Ron Moss, mfuasi wa Trump aliyekuwa kwenye mkutano huo, alielezea vurugu hizo. Nilisikia risasi kama nne na nikaona umati ukilala chini, kisha Trump pia jilaza haraka, kisha Secret Service wote waliruka kumlinda haraka inawezekanavyo. Tunazungumza ndani ya sekunde walikuwa wote wakimlinda. FBI iliita tukio hilo ni jaribio la mauaji. Shambulio hilo linawakatisha tukio la kwanza katika miongo kadhaa ambapo rais wa sasa au wa zamani amepigwa risasi. Lilitokea chini ya miezi minne kabla ya uchaguzi wa urais. Pia ilitokea siku mbili tu kabla ya kuanza kwa Republic National Government. Je, Trump yuko salama? Ndiyo, yuko katika hali nzuri kulingana na ripoti. Trump aliondoka Pennsylvania, alitoka kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa New York Liberty huko New Jersey. Picha zimeonyesha Trump akishuka ngazi ya ndege baada ya kutua kwenye uwanja wa ndege, kulingana na ripoti za vyombo vya habari vya ndani. Pia alituma barua pepe kwa ofisa wake akisema, huu ni ujumbe kutoka kwa Donald Trump. Barua pepe fupi ilisomeka, sitawahi kukata tamaa. Asa shambulio lilitokea wapi sasa? Tukio lilitokea kwenye mkutano wa kampeni huko Barrett, Pennsylvania. Hii ni mji katikati ya sehemu ya magharibi ya jimbo hilo, karibu kilomita 56 maili 35 kaskazini mwa Pittsburgh. Trump alikuwa akifanya mkutano kwenye Butter Farm Showground. Mji huu una idadi ya watu 13,500 uko katika kaunti ya Barrett ambayo ina karibu ya watu 20,000. Idadi ya watu ni aina moja kulingana na sensa ya Marekani, asilimia 90 ya wakazi wa kaunti hiyo ni wazungu. Nani alikuwa mshambuliaji? FBI ilimtambua Thomas Matthew Crooks mwenye umri wa miaka 20 kama mtu aliyehusika katika jaribio la mauaji, alisema katika taarifa yake Jumapili. Kulingana na shirika la habari The Associated Press, maofisa walisema mshambuliaji hakuwa mgeni kwenye mkutano huo. Aliuawa na vyombo vya sheria vilipata bunduki aina AR kwenye eneo la tukio. Haijulikani nini Kilikuwa ni yake. Je, kulikuwa na waathirika wengine? Secret Service wa Marekani alisema mtazamaji mmoja wa kiume aliuawa na wanaume wengine wawili walijeruhiwa vibaya katika tukio hilo. Majina yao hayajatolewa mara moja. Mwakilishi wa Marekani wa Republic Ron Johnson wa Texas aliambia Fox News kwamba mpwa wake alijeruhiwa kwenye mkutano huo. Aligongwa kwenye shingo, risasi ilipita kwenye shingo yake, ikakata shingo yake na alikuwa akivuja damu, Jackson alisema. Je, Republic National Government itaendelea? Siku ya kwanza ya RNC imepangwa Jumatatu huku Mliweka na inatarajiwa kuendelea. Reince Priebus, mwenyekiti wa kamati ya mkutano huo, alisema Jumamosi usiku kwamba tukio hilo litaendelea kama ilivyopangwa, akibainisha kuwa wageni walianza kuwasili Wisconsin. Trump pia anatarajiwa kuwa huko. Rais Trump anatarajiwa kujiunga nanyi nyote huku Milwaukee tunapoendelea na mkutano wetu wa kumteua kuwa rais wa 47 Marekani, kulingana na taarifa iliyotolewa na washauri wakuu wa kampeni Trump, Silas Wells na Chris Lacavita. Rekodi za maoni zimekuwa vipi? Rais wa Marekani Joe Biden alikemea haraka shambulio hilo. Hakuna nafasi nchini Marekani kwa aina hii ya vurugu. Biden ambaye anagombea dhidi ya Trump kama mgombea wa chama cha Democratic alisema katika hotuba, ni mgonjwa, ni mgonjwa. Watoto wa Trump walitumia mitandao ya kijamii kueleza mshtuko. Huyu ndiye mpiganaji anahitajika na Marekani, mwanaye Eric Trump aliandika juu ya picha ya baba yake akiwa na damu ikitiririka kwenye shavu lake, ngumi yake ikiwa hewani na bendera ya Marekani ikipepea nyuma yake, Secret Service walipomkimbiza kutoka jukwaani. Donald Trump Jr alichapisha picha hiyo hiyo kwenye mtandao wake X akiandika, hataacha kupigania kuokoa Marekani. Nakupenda baba, leo na siku zote. Binti yake anayefahamika kwa jina Ivanka aliandika kwenye mtandao wa X akisema, akiwashukuru wafuasi na Secret Service kwa hatua zao za haraka na za uamuzi wa leo. Aliandika hivi, thank you, love and prayer for my father and for other victims of today, silent violence in bullet Pennsylvania. I'm grateful to the Secretary Service and all the other law enforcement officer for their quickly and deserved action today and continue to pray for our. Pamoja na mengine yote, viongozi wa kimataifa pia walikemea shambulio hiyo. Waziri Mkuu wa Uingereza Keir Starmer, ambaye alichukua madaraka mapema mwezi huu, alisema anakemea aina zote za vurugu za kisiasa kwa maneno makali zaidi. Alitumia matakwa yake mema kwa Trump na familia. Waziri Mkuu wa India Narendra Modi alisema ilikuwa amehuzunishwa sana na shambulio dhidi ya rafiki yangu, wakati Rais wa Brazil Luiz Inacio Lula da Silva alisema shambulio hilo lazima likemewe vikali na watetezi wote wa demokrasia na mazungumzo ya kisiasa. Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin alisema yeye na mke wake Sara walikuwa wameshtushwa na shambulio hilo. Tunaomba ya usalama wake na kupona haraka. Hayo ndiyo yalikuwa maoni kuhusiana na taarifa mbalimbali. Hata wanao wabongo waliandika kwamba pole Trump, ingekuwa Afrika wangesema hatuna ulinzi makini. Mwingine akasema mchongo huo mbona wa kumpiga kichwani. Mwingine anasema Joe Biden is Barack Obama and Barack Obama is the association out of the Biden. Hizi ndio story mbalimbali na update mbalimbali za kimataifa ambazo tumekupenyezea hapo, fahamu kile kinachoendelea kuhusiana na hali ya bwana mkubwa Donald Trump. Usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kucomment kwenye YouTube channel yetu hii ya 5 Media ili uweze kupata notification na update.